Juhudi za kuimarisha huduma za afya kupitia bima ya afya ya SHA, Rais William Ruto alizindua mpango wa Lipa SHA Polepole, mpango utakaowawezesha wananchi hasa wenye mapato madogo madogo kutoa malipo madogo madogo kwa bima ya SHA.
The president has been quite kind to launch Lipa SHA Pole Pole. Lipa SHA Pole Pole means that for those of our colleagues who have income that is not consistent, you go to Mjengo today, you get paid 600. Tomorrow there's no Mjengo. The following day there may be no Mjengo. The fifth day there's a Mjengo. Or you go to the Juakali, today you had sales, tomorrow you did not have sales. The Kenyans, and that's the majority of Kenyans really, who they have some form of income, but that income is not consistent.
Kulingana na katibu wa afya ya umma Dr. Ouma Oluga, bima ya afya ya SHA imewasaidia wengi hasa wagonjwa waliohitaji kufanyiwa upasuaji ambao ungehitaji fedha nyingi, ila kupitia bima hiyo walipata huduma za matibabu bila gharama za juu.
We've had people whose transplants have been paid, such as the one in Kenyatta University Teaching and Referral Hospital that did the first two transplants. We've had Kenyans who've had full surgeries paid, heart surgeries paid. We've had a number of Kenyans who've been fully treated in admission.
Katibu Oluga akitaja baadhi ya mageuzi yaliyoletwa katika juhudi za kuimarisha huduma za SHA, ikiwemo kuongezwa kwa fedha za wagonjwa wa saratani na wanaohitaji huduma za ICU.
We enhanced the package for ICU from 4,000 shillings to 28,000 shillings per day. We have enhanced the package for cancer from 300,000 to 550,000.
Oluga akisisitiza umuhimu wa mpango wa afya kwa wote, akibaini kuwa mpango huo unanuia kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata huduma za afya kwa gharama ya chini, akisema kuwa kupitia mpango huu kila mmoja katika jamii ana nafasi ya kupata huduma bora za afya.
This first principle of universal health coverage, that is the protection of Kenyans against financial harm when you get ill. Equity means that we pool our risks. The healthy cover the sick. The sick enjoy the benefit of the healthy. The rich cover the poor. The old are covered by the young.
James Mwangi, makala ya Undugu Afya.